Mbona kama una wasiwasi na kikosi chako cha Simba?
Lazima nitakuwa na wasiwasi kwanza. Lazima nikwambie ukweli, baadhi ya wachezaji wangu wamechoka.
Kwa nini? Sema Yanga walijitafuta kwa miaka mitatu wamejipata. Unadhani wamejipata wapi?
Yanga wamejipata, mimi nitasema baada wao kuchangisha vibakuli vile, umeona bwana, alhamdulillah, umeona bwana, wakapata, umeona bwana, mfadhili wa GSM na mfadhili wa GSM kutokana na Kikwete Yanga akaambia bwana, jahazi linatoa taslimu. Mimi nakwambia ukweli mwanangu, umeona kufa kwa Hans Poppe, sisi Simba tumepata pigo kubwa sana sana, nitakwambia sababu usajili alikuwa anafuatilizia yeye mwenyewe Hans Poppe, umeona bwana, na kiwango cha mchezaji akicheza pale mpirani, umeona, anawaita na kumwambia wewe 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 wewe, sio kiwango chenu mliocheza mpirani leo.
Kwa nini? Kwa nini?
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview niko na Mzee Muchacho Baba Lao, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports ya Tanzania. Huyu hapa mwana Dar es Salaam. Habari yako?
Nzuri bwana,
Kwanza hongera, umeweza kujitunza.
asante bwana.
Hivi Muchacho, una watoto wangapi?
Mimi bwana, watoto wangu watano, wanaume wawili, wanawake watatu, mke mmoja tu.
Na wanawake wangapi? Lakini dini yenu inaruhusu bwana kuongeza. Kwa nini hutaki kuongeza bwana Muchacho?
Kutoka na hali yenyewe ilivyo, muona age ishapita, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi, siwezi tena kuongeza jiko lingine la pili. Unatafuta matatizo mengine kabisa mapya, unaongeza maradhi
Ni kutafuta matatizo tu.
kabisa.
Kilichonileta leo bwana, baada ya kushangaa kusema kwamba shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba Muchacho hautakwenda uwanjani tarehe 20 kwa sababu una pressure. Nini haswa kimekukuta?
Mimi bwana, kwa kweli kibinafsi mimi mwenyewe nimezungumza masuala haya kwa akili yangu timamu kabisa kwamba mechi ya tarehe 20 ya dabi mimi sitahudhuria hiyo mechi, kutokana na kwamba mimi mwenyewe najijua hali yangu, umeona bwana, hali yangu si nzuri na pressure. Sasa ningeenda pale nikakuta mambo yakawa sio mazuri, kama leo tukuta mara kwanza, mfano nasema mimi naweza nikaanguka pale, umeona bwana, nikaanguka, umeona bwana, nikapoteza life yangu, maisha yangu. Nikaamua mimi mwenyewe kwamba mechi ya tarehe 20 sendi, lakini sijawaambia wanachama wa Yanga, wa Simba na wapenzi wa Simba, kwa sababu mechi hii ni ya mtani ya Yanga. Twendeni uwanjani wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu mapato haya wanapata mtani. Tusimwangushe mtani wakasema oh, tumewafanyia kampeni kutokana na matokeo mabaya ya timu tuliotoka kwenye kombe la Afrika na tumekuja katika kombe la FA tukatolewa, na tukaja katika ligi vile vile mwawa tukapoteza pointi, baada ya kupata tatu tukapata pointi moja moja. Tuawache yote hayo yaliyopita, umeona, tuangalie tarehe 20, umeona, yatarudi yale mabango tena ya kutangazwa kila sehemu, yanapelekwa mabango, umeona bwana, ama mabango atarudia wao safari hii. Umeona, maana mechi ya dabi kwa kweli mimi nakwambia ni ukweli haswa, mechi ya dabi haitabiriki, umeona bwana, yana maajabu yake kama ilivyotokea mara ya kwanza, lakini nasema safari hii maajabu yanaweza kutokezea, na mwana bwana ya upande wa pili. Na mimi nimefurahi kwamba leo nimemsikia Mo Dewji kakaa na wachezaji, umeona bwana, Mo Dewji ukweli ulipo, anavyoipenda Simba kwenye moyo wake, kama mimi ninavyoipenda Simba kwenye moyo wangu. Mimi nimempoteza mzazi wangu, umeona bwana, niko kwenye mechi nashangilia goli la 4, aletwa taarifa mzazi wangu, mamangu amefariki na viongozi, na unashukuru wote waliohudhuria kwenye maziko, kutokana kwamba nini, naipenda Simba. Mwana bwana, tena siku hali yake ilikuwa si nzuri. Mwana kasema mimi nakuja mpirani, mwana sijui huku nyuma atatokezea nini, lakini kwa kila kitu Mwenyezi Mungu alishakiandika, ikatokezea kuletewa habari taarifa kwamba mamangu mzazi mwana bwana hayuko duniani.
Pole sana.
Poa bwana.
Kwa nini una wasiwasi na mechi ya mtani na kipindi kile ambacho mmefungwa 5-1, hali yako ilikuwaje?
Kwa kweli hali yangu ilikuwa si nzuri. Kwa kweli nasema haswa, kwanza sikuamini. Umeona bwana. Baada ya mechi kuisha nikakwenda kazini kwangu, nikarudi nyumbani. Ninapolala naona naota kama kitu naota, nasema hii kweli au sio kweli? Maana Yanga hawajafikia stage ya kutufunga. Umeona, angalau sisi tushafunga mpaka goli 6, tushafunga goli 5 na wao wametufunga goli 5, lakini kwa muda mrefu na timu yetu ilikuwa sio mbaya, timu nzuri, umeona bwana. Lakini mpira ndio ulipo. Umeona bwana, mwaka jana sisi tulicheza timu yangu ya Liverpool, umeona bwana, ilicheza na Manchester. Hakuna mtu aliyejua kwamba mara Manchester watapigwa goli 7, ikawa tena mazungumzo yote ya soda 7 up. Umeona, huu ndio mpira bwana. Mpira una maajabu yake. Umeona, mtu anafungwa mpaka goli 10, 11. Lakini hii kitu kiliotokezea juzi, nimekubali na mimi nimekubali kuzungumza kwenye mitandao na kuwapa pongezi Yanga kwa kutufunga bao 5. Nimekubali matokeo.
Kuna mwanadada anaitwa Vicky Simba. Yeye anasema ni wasiwasi wako tu kama shabiki na mwanachama wa Simba kutokwenda uwanjani.
Kusema kwa binadamu, mwana bwana, mwanachama anaweza kusema, mpenzi anaweza kusema, wengine ile klipu, mwana bwana, ukweli umewauma kwamba mimi ni mtu mwanamkereketwa na mwanachama siku nyingi, na kakangu alikuwa team manager wa Simba, mwana bwana, na mimi mwenyewe nishatembea mikoa yote na Simba, nimekwenda zangu mpaka Ivory Coast na Simba, wakati ya Azim Dewji anaifadhili Simba. Mwana tukaja hapa, ile mechi kwanza sitaisahau bwana. Mtangazaji, mimi nakwambia mpaka nakufa ile mechi sitaisahau. Ile kuja hapa kikombe kiko pale na mstaafu mwana alikuwa rais wetu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Ali Hassan Mwinyi ndio rais, ndio alikitoa kikombe kwa kabisa Stella, tukapigwa bao hizi 2 na Stella. Ile mechi mimi kwanza sitaisahau kabisa. Umeona bwana.
Ni kipi unakikumbuka kwenye hiyo mechi ambacho kinakufanya usisahau kabisa hiyo mechi?
Hiyo mechi tulikwenda mimi na timu mpaka Ivory Coast, tumetoka draw kule, tunashangilia kwamba hapa hii mechi tunakuja kushinda na kikombe tutachukua. Wakati wa kikombe kinaitwa cha cup. Umeona? Baadaye mpira boli zozo kula kucheza, kaja kucheza hapa katupiga bao 2. Uwanja mzima ulijaa kule, nchi jirani zote zilikuja kushuhudia fainali na nchi za nje. Kanga zote watu walizitupa, na hapo hapo ndio uzalendo uliwashinda mwana Yanga. Wapinzani wetu uzalendo umewashinda, wakaanza kuimba baada ya goli la pili, uzalendo umetushinda, uzalendo Yanga.
Yanga.
Lakini baadaye mpaka leo uzalendo hamna baina ya Simba na Yanga. Ndugu yangu, mimi nakwambia mtangazaji, uzalendo hamna.
Wewe una uzalendo na Yanga.
Mimi nasema mimi sina uzalendo na Yanga mpaka na wanachama na wapenzi, kwamba wao wanafurahi sisi tukifanya mabaya na sisi tunafurahi wakifanya mabaya. Hii ya juzi walipokuwa wanalalamika na ile goli, upande mmoja wanachama Simba na wapenzi wengi wafurahi, na mimi nimefurahi kwamba hii sikukuu ya Idi tukisherehekea vipi kwa wale ambao wamepita kwenye nusu finali.
Lakini kwa jinsi ambavyo umeona wewe ulikuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulikuwa ukifunga, kwa macho yako ya kawaida kwenye TV uliona lile goli la Yanga wakiwafunga Mamelodi lilikuwa goli au sio goli?
Mimi nasema mimi sheria zinabadilika kila siku za mpira. Umeona, na wataalamu waliozungumza kwenye mitandao wengine wanasema lile sio goli, lakini wanachama Yanga wanadai lile ni goli. Na mimi umeona, ushauri nilikuwa sitaki tena Yanga wende mbele tena. Umeona, wakati peleke barua wale wakati rufaa haina haja. Umeona, yale matokeo yashamalizika pale mpirani. Umeona, wale wanaweza kaja kwa wakawashtaki Yanga vile vile. Kwa nini? Kwamba wamewadhalilisha kusema kwamba ile mechi imefanywa fix. Umeona hiyo, kwamba lazima hata Aden Rage alizungumza kwamba bwana, msipeleke malalamiko tena, Tukubali matokeo, tujipange kwa mwakani. Timu zetu ni nzuri, timu za sasa hivi ni kutafuta wachezaji wazuri baina ya Simba na Yanga vile vile. Umeona, msimu ushakwisha, zimebakia timu kwenye ligi mechi 6 au 7. Umeona bwana, msimu ushakwisha, ni kutafuta wachezaji wa maana wa kwenda kupambana kwenye kombe la Afrika, na wao wanatuogopa sasa hivi. Timu zetu ziko juu sasa hivi, Simba na Yanga. Umeona bwana,
Tukirudi kwenye kombe la FA CRDB Federation Cup, Simba anakutana na kigogo wake ambaye anamtoa mara nyingi, alitolewa na Mashujaa kipindi kile, Mashujaa bado hajapanda kwenye ligi kuu, lakini imekuja kutolewa tena kwa mikwaju ya penalty. Hali yako ilikuwaje?
hali yangu ilikuwa mbaya kweli, nasema sikuweza hata kufuturu. Time ile ilikuwa mpira mkisha saa 12, wale jamaa walitutoa miaka 9 nyuma. Umeona, ukielekea kwamba timu yetu nasema the giant, umeona, imetoka kwenye mashindano ya kombe la Afrika. Kweli mpira unaweza kukubali matokeo. Hata Ulaya timu ndogo zingine zinafunga timu kubwa, lakini sio kwa mechi ile. Umeona, ile mechi ilisababisha sisi lazima tushinde. Umeona bwana, tumechukua ngao ya hisani mwanangu, nakwambia. Umeona bwana, tumetolewa kwenye kombe la Afrika, tumetolewa kwenye FA, na hii ligi mpaka sasa hivi tunalegalega. Umeona bwana, tofauti na sisi na mtani ni pointi 6. Umeona bwana, ni pointi ni ndogo mpaka tumfunge sisi mechi ya tarehe 20, apoteze tena mechi moja. Nafikiri tuna mechi ijayo tena, kuna mechi baina ya sisi tena na Azam au tushamaliza? Umeona?
Bado
Bado. Sasa nakwambia ndugu yangu, na wale Azam nao wanataka nafasi.
mnacheza na Namungo baada ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Namungo hapo anafuata Azam FC.
Umeona sasa hivi timu zote ngumu hizo. Umeona sasa hivi hakuna mtu anataka kupoteza pointi.
Mbona kama una wasiwasi na kikosi chako cha Simba?
Lazima nitakuwa na wasiwasi kwanza. Lazima nikwambie ukweli, baadhi ya wachezaji wangu wamechoka.
Kwa nini? Baadhi ya wachezaji wako wamechoka kama nani?
Siwezi kukutajia majina. Benchi la ufundi wanaelewa masuala haya, umeona bwana, na viongozi wanajua. Umeona, mimi siwezi kukwambia fulani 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 fulani, lakini kwa mwakani, umeona, kama mwaka huu tutakosa kikombe, umeona, lakini Mungu katuhakikishia kwamba furaha iko mwakani. Umeona bwana, hii mimi nasema siwezi kusema kwamba tutachukua ubingwa. Hii hapa ni kama 50-50.
Mnatoka kupigwa na Mashujaa kula Lake Tanganyika, mnakutana na EF nayo mnakwenda kupoteza point.
Ile kupata ile penalty kama kudra mwanzo Mwenyezi Mungu, lakini mimi nilikuwa nishakata tamaa, nishajua kwamba sasa hii mechi pigo lingine tena. Umeona bwana, mimi machozi yalikuwa kilenga lenga bwana.
Unalia,
Ile penalty apiga kupiga Chama, nasema huyu Chama akikosa hii penalty sisi tutakuwa na uso gani tena?
utaweka wapi uso wako?
Kabisa ndugu yangu, wallahi lazim mimi ndo napata shida kabisa ndugu yangu, mimi napata shida.
Muchacho,
Kama uamini wewe, tuingie kwenye gari hatua 2 3 utasikia maneno ya wanachama wa Yanga na walikuwa sio wa Yanga. Huyo mzee mtu ana gari, unajua nimeandika Muchacho baba lao. Umeona, kila mtu anajua. Lakini mimi mtu wa sports, umeona bwana, sipendi make kula kweli na nyuma saa ingine roho yangu, lakini dakika 90 zikisha basi tunashukuru Mungu kwamba haiwezi kutokezea mabadiliko tena katika dakika 90, kwani mechi itarudiwa. Mechi ya Yanga na Simba, ndugu yangu, huwezi kuamini. Kama utaniamini mimi mwanangu, wiki nzima hajatoka ndani.
utabiri wako kuelekea dabi ya Yanga na Simba unauonaje?
Yanga na Simba bwana, mimi nitakwambia kweli haswa, mara kwa mara hizi dabi umeona ni dakika 90. Dakika 90 ndio zitaamua nani mshindi. Umeona bwana, dakika 90 kama mechi aliyoshinda Yanga atashinda Simba, au mechi inaweza kuwa suluhu ya draw bila kwa bila au 1-1. Umeona bwana, lakini mimi nasema wanachama na wapenzi wa Simba waje kwa wingi sana kuishangilia timu yetu ya Simba, na mimi nitakuwa nipo Kazini siku ya jioni nitaangalia kwenye TV, mimi nitakuwa nashangilia. Tukishinda nitashangilia sana. Umeona bwana?
Baadhi ya watu wanaopenda mpira kama wewe mwana sports au sio bana, wanasema Yanga walijitafuta kwa miaka mitatu wamejipata. Unadhani wamejipata wapi?
Yanga wamejipata, mimi nitasema baada wao kuchangisha vibakuli vile, umeona bwana? Alhamdulillah, umeona bwana? Wakapata, umeona bwana, mfadhili wa GSM na mfadhili wa GSM kutokana na Kikwete Yanga akaambia bwana jahazi linatota sasa hivi. Umeona? GSM bwana kamata. Umeona? Jamaa kukamata timu, mwenyekiti alikuwa nani akaondoka wa Yanga yule Msola, umeona, akashika mwana Enzi, umeona bwana. Na yule kijana kweli anafuatilizia, umeona bwana, anafuatilizia kila kitu mwenyewe, umeona bwana. Akawa tena timu yao imekuwa nzuri Yanga. Na mimi nimesema, na mimi msema kweli, alipokuwa Mayele ana ni striker mzuri anafunga, umeona bwana, kashatufunga sisi Simba mara mbili si mara tatu. Nilizungumza nikaulizwa pale uwanja Taifa, Mayele umeona na Fili nani zaidi? Sikiliza bwana mwandishi, nikasema kwamba umeona bwana Mayele zaidi. Siku ya pili yake nikapigiwa na President wa Simba simu, maneno gani ya kuzungumza haya? Maneno gani unahiti anahiti na ukumsapoti Mayele, umeona, ukamwacha Fili. Nikasema sawa, mimi nasema ukweli, Mayele the good striker, umeona bwana. Baadaye maneno yangu yale yale ya kuanguka chini, Mo mwenyewe alizungumza, kama una clip hiyo angalia mwenyewe Mo alizungumza na watu baadhi wanachama Simba, alisema kwamba Mayele ni striker mzuri, umeona, na hivi tuko mbioni sisi
Alisemaje Mo? Mbio za nini?
ya kumchukua
Au usiniambie bwana.
za ndani kabisa, umeona bwana.
Kwa Mayele msimu unaokuja inawezekana kadondoka Msimbazi.
Sisi akija kwetu Msimbazi, yale mashetani yote tunamtoa, yale mashetani alikuwa nayo tunamtoa, wala msio na wasiwasi, na atakuwa mfungaji mzuri bebe. Sisi hatuna striker bwana, Simba striker hatuna.
Lakini Simba hawa hawa ndio walimchukua Saido akitoka Yanga akaenda kucheza Geita Gold, baadaye akaja Simba Sports.
Najua kwa wachezaji wetu sisi wa Kiafrika, mimi nitakwambia kweli mwanangu, hawataki ile kuji let down. Ukishajiona wewe mpira sasa hivi vijana, ukishajiona kwamba wewe mpira wako sasa hivi uko chini unashuka, achia ngazi, waachie vijana kama Samatta. Mimi nimefurahi sana Samatta, umeona bwana, ashaanza kusikia maneno wa Tanzania wakilalamika Samatta hivi Samatta hivi, akaamua mwenyewe kwamba mimi sasa basi nawachia vijana, na kweli vijana wanafanya kazi mwa wakati wake, ujana wake. Hata we mwanangu angalia, hata mimi ujana wangu na sasa hivi tofauti. Umeona bwana, ukiniambia nikimbia hapa mpaka kule pale, mimi siwezi tena. Na zamani nilikuwa nikifanya mazoezi, mimi nikikimbia kutoka gerezani mpaka Oysterbay Hotel na kurudi mpaka gerezani, lakini sasa hivi siwezi tena.
Unauzungumziaje kwa ujumla mpira wa Tanzania?
Mpira wa Tanzania sasa hivi tuko juu ukweli, angalau mara tano tushafikia robo finali, lakini kama ulivyoona Yanga waliingia kwenye finali, umeona kanuni zilizotoa, umeona, lakini Yanga wakati walikuwa wamefanya vizuri kwa kile kikombe wakichukue, kama tulipokosa sisi na Stella finali, ndio mistake ilitokezea kwa Yanga. Ilikuwa Yanga siku ile mechi wanaimaliza hapa, kwenda kule jamaa mpata ile goli moja likaendelea lile lile. Na sasa hivi magoli katika kombe la Ulaya, mola magoli ya away hamna tena, sio kama kwa Afrika. Na Afrika atoe mambo haya, haya ndio yanatuumiza sisi, mara kwa mara goli moja linatutoa, goli hili moja linatutoa. Lazima nao kwenye Afrika viongozi wetu wa TFF kama alipokwenda nani huyu Rais Karia, masuala yazungumzie yale, tolewe, shapitwa na wakati mambo yale.
Rais Karia.
Leo umeona Man City 3, Madrid 3 zinasabika vile vile. Hii inatuumiza kanuni, inatuumiza, lakini mpira wetu sasa hivi uko juu, umeona bwana, na tumepanda kwenye chati, na tukifanya bidii tutafika nusu finali na tutafika kwenye finali pia. Na kuna siku tu si Yanga wala si Simba tunaweza tukaleta kikombe hapa cha Afrika.
Unavyoitazama Yanga kwa kikosi cha Simba cha sasa hivi, ni mchezaji gani wa Yanga anaweza kuingia kwenye first 11 ya Simba pale moja kwa moja?
Mimi siwezi kusema, mimi wachezaji wa Yanga wengi walikuja Simba, umeona, lakini viongozi wenyewe wakamwambia wewe hapa huwezi kushika nafasi kucheza hapa. Wakienda Yanga wanacheza wachezaji wa karibu watatu wanne. Huyo huyo mchezaji wa aliyeumia alikuja pia anataka kuja Simba, yule mtoto kutoka Azam yule Modafi akupiga masimu, yule kataka kuja Simba kwanza, na wengineo tena. Umeona, huyo huyo mwana ni yule mwingine wale funga goli juzi Afrika Kusini, nani huyo?
Aziz Ki.
Aziz Ki alikuja Simba vile kwanza yule. Umeona, lakini sijui viongozi wameshindana naye nini. Mimi nakwambia ukweli mwanangu. Umeona, kufa kwa Hans Poppe, sisi Simba tumepata pigo kubwa sana sana, nitakwambia, sababu usajili alikuwa anafuatilizia yeye mwenyewe Hans Poppe.
Kwa nini? Kwa nini?
Umeona, na kiwango cha mchezaji akicheza pale mpirani, umeona, anawaita na kumwambia wewe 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 wewe, sio kiwango chenu mliocheza mpirani leo. Oh, wewe watu walikuwa wanasema mzee ana pressure na mzee pressure. Sio pressure. Mimi nitajua tu. Mwambia mimi naelewa wewe sio kiwango chako. Umeona? Sasa kufa kwa yule mzee yule, umeona, wachezaji alikuwa kwenda mwenyewe airport hapo. Anawapola. Anatia kwenye gari, anawasainisha, mchezo umekwisha.
Kwa hiyo marehemu Hans Poppe atakumbukwa Simba Sports.
Sana. Kuna mtu kwenda kwenye kaburi lake kwenda kulia. Eh bwana, marehemu, tunateseka siku.
Shabiki,
Shabiki wa Simba tunateseka Simba. Umeona bwana? Sasa rafiki yangu wewe namna gani? Kwa nini? Kama mtu kufanya mazuri, kwa nini mtu akusema kwa mabaya? Lazima kusema kwa mazuri.
kama unapata nafasi ya kukaa na rais wa heshima na mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji, utazungumza naye nini kuhusiana na Simba?
Mimi nataka ni ukweli hasa. Mimi nataka nite. Umeona bwana? Mimi na binafsi nataka siku anite. Mimi nishakutana naye mpirani. Umeona? Nikaweza kumwambia bwana, mimi na mazungumzo na wewe, nataka kuonana na wewe. Umeona? Lakini baadaye bwana akaondoka hapa, anakuja kama hizo mambo ya matatizo tatizo na atatua, umeona, anaondoka. Lakini mimi nimekuwa zangu mwaka jana mpaka Dubai. Umeona? Nikamtafuta Dubai, kufika pale Dubai nikaambiwa bwana yuko Abu Dhabi. Umeona? Sasa kule mimi nilikuwa sipajui na sikuja kuchukua contract zake wala nikamtafuta mtu mwanachama wote wa Simba ama Ahmed Ally. Umeona bwana? Nikamwambia aniambie kwa Abu Dhabi sehemu gani. Nikichukua gari mimi nikaenda mpaka Abu Dhabi. Nikimaliza naye kule nikazungumza naye. Lakini hapa nafasi bado ipo, time yoyote. Umeona bwana? Wakati wowote. Umeona bwana? Ni mteja wangu mzuri vile vile. Umeona? Anaagiza chakula kutoka kwangu vile vile na familia yake. Umeona, familia yake inakuja kazini kwangu anakuja kula. Lakini mimi nasema, umeona, nataka nionane naye. Umeona bwana? Nionane naye, nizungumze naye. Asikia achukue maoni yangu. Umeona bwana? Yeye anakuwa yuko nje. Yeye akija anazungumza na viongozi wenzake. Hayapati maneno ya huku nje. Umeona bwana? Mimi ndio napata maneno ya nje na najua A to Z. Umeona bwana?
Yalivyo.
Yalipo. Sasa kwa nini yeye anaona tabu gani kuniita mimi ofisini kwake? Akamwambia Ahmed Ally, bwana mtafute mzee Muchacho aje. Mimi akiniambia time yote nitakwenda. Takaa naye, mtakaa tutabadilishana mawazo. Umeona bwana? Mimi ni mkubwa wake bwana. Umeona bwana? Mimi ni mkubwa. Umeona bwana? Sasa yeye akitaka ushauri kwangu mimi na mawazo yangu mimi, umeona, angalie labda saa nyingine itakuwa yana manufaa kwa timu yetu ya Simba na yeye vile vile.
Mzee Muchacho ni mzee ambaye unapenda sana mpira. Kimpira, kama utakutana na rais wa Yanga, unaweza ukazungumza naye nini?
Mimi rais Yanga kutana naye kila siku.
Stories zinakuwaga nini?
Kila mtu kwa mtu tunasifiana. Saa nyingine mimi akifanya vizuri namsifia. Umeona bwana, yeye akifanya mimi vizuri anasifia, mimi anakuja kwangu bwana. Ni mteja wangu wa chakula. Napokuambia hii juzi kaja mama, nazungumza naye ya Liverpool kama mimi Liverpool mwenzangu, naye kanihakikishia kwamba Liverpool mwaka huu atachukua ubingwa. Lakini mimi nikamwambia bado safari bado ndefu. Mimi kwangu anakuja mwana, lakini nazungumza mimi na yeye mambo ya kupongezana na nini, mambo ya mpira, mambo ya sports, mambo ya nini, mama.
Uliangalia mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa na Yanga Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa maana ya hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa na South Africa. Unakionaje kiwango cha Mkude Nungunungu ambaye alitokea Simba Sports?
Sasa Mkude, ukisema hivyo mwanangu, Mkude ndio mechi zake hizi. Mwana, hizi mechi za kombe la Afrika ndio mechi zake Mkude. Mkude sio mchezaji mbaya ba mwanangu, brother. Mkude ni mchezaji mzuri, mambo yake tu mwana bwana. Lakini Mkude ni very good player mwana, kama akijiweka sawa, akaacha matatizo yake, tatizo lake linajulikana Mkude mwana, anaweza kususa kwenda mazoezi. Mchezaji haitakiwi namna hiyo. Umeona?
Lakini baadhi ya mashabiki wanasema kwamba ni baadhi ya watu tu wasiompenda huwa wanapenda kuchafua CV zake.
Mimi nasema mimi siwezi kuchambua CV zake Mkude, ni rafiki yangu kutoka alipokuwa Simba. Umeona bwana? Lakini mimi nakwambia Mkude mchezaji mzuri. Lakini pale Simba umeona kuna kitu cha kuweza kwa watu kusikiliza maneno ya watu wengine. Fulani hafai, fulani hafai. Ilikuwa haina haja sisi kumtoa Fili, umeona bwana, kumtoa nani Bareki. Kutokana na hali tulikuwa nayo wa ufungaji, bora tukibakia haya mengine walioleta mimi kutoka nilipoona kwenye mechi ya Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Umeona, nikaona hawa tumepigwa.
Yaani wachezaji wenu kwa maana ya hawa mastreka,
Anakwambia tumepigwa.
yaani mmepigwa vipi?
Mimi nishakwambia mara mtu ukimwambia mtu tumepigwa ina maana sio wachezaji.
Hili ni neno ambalo umeliweka kwenye mabano sana. Kupigwa maana yake nini?
Kupigwa bwana bwana, kama alivyozungumza nani huyu Mgunda. Mgunda akasema tuwape time wachezaji. Wachezaji ni wazuri. Mimi bwana huwezi kunidanganya. Mchezaji mzuri nitakwambia mzuri, mchezaji mbaya nitakwambia mbaya, lakini pale tumepigwa na hii tumepigwa haraka zetu. Umeona usajili kwa mwishoni. Sasa tunatapatapa, utapata hapa wachezaji wazuri. Imebidi tena tuchukue pale tu tukape. Lakini mpaka leo wamesaidia nini kwenye timu?
Mara nyingi Simba ikifungwa, anayelaumiwa ni mwenyekiti wa Simba kwa maana ya Mangungu. Unadhani ni kwa nini?
Sasa bwana, swala hili umeona bwana, kwa wanachama ndio lilipo, si wanachama wa Simba wala na Yanga. Timu inapofanya vizuri, viongozi wote hawafai. Timu ikifanya vizuri, wanasherehekea viongozi wazuri. Na swala hili liko kote kote. Simba na Yanga miaka yote, kwani kulikuwa na viongozi wangapi wa Simba na wakajiuzuru wenyewe? Kulikuwa na viongozi wangapi wa Yanga wakajiuzuru wenyewe? Umeona bwana, wao wanataka mazuri tu. Wachezaji wa chama Simba na Yanga wao wanataka mazuri kila siku, wanataka mazuri kwamba timu ifanye vizuri tu, lakini wao hawataki mabaya. Timu wanataka kila siku zishinde, na wale wachezaji binadamu bwana.
Mzee Muchacho, nimepiga story nyingi sana na wewe. Nataka nijue starehe yako kubwa kabisa ukiachana na mpira wa miguu ni nini?
Mimi starehe yangu kubwa mpira. Umeona? Mpira na starehe yangu ingine napenda kusikiza Bongo Flava.
Muziki.
Sikila mimi nilikuwa nikimsupport sana Diamond mpaka ile Baba Lao, ile nyimbo aliyotoa mimi ndo nikachukua jina lile Muchacho Baba Lao. Mpaka wakati wao wanataka nyimbo ya Kidedea aliyotoa mara kwanza kuimbia Simba. Mwa bwana nani yule mtoto wa chini wake na chini wake Diamond nani yule mtoto wa Ilala huyu. Mwana atasafiri safiri naye. Akanipigia simu, akampigia mwanangu kutaka ile nyimbo tumruhusu. Na mimi nilikuwa mwenyekiti wa Kidedea. Nikamwambia tunakuruhusu kwa sababu unaimbia timu yetu ya Simba na mimi ndo mkeleketo wa Simba na mwanachama wa Simba. Tukamruhusu ile nyimbo aimbe Kidedea. Pam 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 pam. Kidedea. Sasa nilikuwa mimi against na Alikiba. Nilimpenda Alikiba, baadaye nikampata Diamond. Sasa Alikiba aliporudi Simba, umeona bwana, sasa hivi mimi niko na Alikiba mwanangu wa Ilala.
Kwa hiyo sasa hizi umemkataa Diamond, upo kwa Alikiba.
Niko kwa Alikiba sasa hivi. Kabisa nakwambia. Mwana una ile nyimbo ile mnyama. Mwana anapiga mnyama.
Anaupiga mwingi mnyama.
Mwana umemsikia?
Nimesikia kwenye gari yako.
Basi ndio nakwambia ndio starehe yangu. Umeona bwana, sina starehe yote nyingine. Starehe yangu nyingine ni chakula, kula, kulala na kuamka. Nikiamka salama nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ulivyosikia Diamond Platnumz amehama baada ya Haji Sunday Manara na yeye kaja Yanga, ilikuwaje hali yako?
Haji mtu wa maslahi bwana. Haji Manara mtu wa maslahi. Umeona bwana? Kaona Simba washamwacha, umeona bwana? Akarudi Yanga na Yanga amemkubali, lakini sasa Haji kilichomponza yeye na Karia, lakini nasikia sasa hivi swala lile limemalizika. Sasa sijui kifungo chake kinaendelea mpaka lini ama ataachiwa.
Bado kama miezi mitatu unavyosikia. Tunaziachia mamlaka zifanye kazi yake.
Sasa akishaachiwa kile kifungo cha atarudi tena kwa msemaji wa Yanga ama anabakia yule Ally Kamwe.
Hapo mimi sina lolote, sielewi.
Mimi wote wangu Ally Kamwe nazungumza naye vizuri, nazungumza naye mwana Arafati, makamu rais wa Yanga, mimi wote Simba na Yanga bwana, hamna uhasama. Uhasama ni pale dakika 90 tu.
Ni msemaji gani wa mpira wa miguu wa Tanzania ambaye anakuvutia sana kwenye usemaji wake?
Mwana yeye yule aliotoka kwetu.
Nani, mtaje jina?
Sitakwambia. Si
Kwa maana ya Haji Sunday Manara. Kwa nini Manara?
Manara alikuwa make mzungumzaji mzuri sana. Tena sana. Mwana akiingia pale kwenye Simba Day unaona ile. Mwana bwana anapozungumza, anapowataja wale wachezaji mmoja baada ya mmoja, lazima nimpe haki yake. Umeona bwana?
Wewe Manara chuma.
Allah. Umeona bwana? Hao wengine tena sasa hivi imekuwa kama mwimbo wa tarabu.
Au wasemaji wengine.
Toka sasa hivi kama mwimbo wa tarabu.
Una maana gani?
Na maana mapasho Ahmed Ally atampa huyu mapasho. Umeona bwana? Huyu nani huyu? Ally Kamwe atampa Mohamed Ali mapasho. Umeona? Sasa umeona bwana? Lakini Haji alikuwa hana mpinzani.
Bana mzee Muchacho, mastori ni mengi unatamani kuendelea kuzungumza naye, na madini huyu. Mwamba huyu. Hebu niambie, miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wewe mzee Muchacho umeionaje?
Mimi nampongeza sana mama, nampongeza sana umeona ile amsha amsha na ile motisha yake imetufanya kwamba timu zifanye vizuri. Umeona na mama anaonekana mtu wa michezo, anapenda sio mpira tu peke yake. Mama mimi nafikiri anapenda michezo yote, lakini sidhani kama anapenda mchezo wa ngumi, wale ule mchezo ule mchezo ni balaa, hata mimi mwenyewe siupendi.
Ngumi.
Sipendi. Unapigana unavimba uso mzima. Umeona? Sasa bwana, mimi kwa kweli nakwambia ukweli. La mwisho, umeona, mimi ndugu yangu mmoja alichezea Yanga na mjukuu wangu mmoja Yanga na mjukuu wangu mwingine Yanga. Nikifungwa mimi na Yanga humu ndani rafiki yangu wa kukaliki.
Wewe una wasiwasi sana na dabi ya tarehe 20.
Wale watoto kila mtu anakaa kwake, wengine washaoa, lakini kama hajaniona face kwa face, najua mzee atatoka atatupiga makofi, wananipigia masimu, na mimi siwezi kuwakatalia. Kila mtu na mapenzi yake. Umeona? Sasa ninakuambia ukweli sasa. Mwana shatoa mpaka kwenye picha mimi na wao. Mimi navaa jezi ya Simba, mmoja anakaa huku, mmoja anakaa huku.
Ndio mpira, lazima uwe na nyumbani na upinzani. Kama wengine wako Manchester, wengine wako Arsenal, wengine wako ni Chelsea. Hawa wajukuu zangu. Mimi bwana, kwa leo mwana nilichokupa kinatosha.
Tukulie mbali.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.